Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na mambo matatu ya kuongea. La kwanza, natambua wewe umeinjinia swala la kutengeneza dira ya taifa ya 2050. Hawa wawekezaji ni watu muhimu sana katika utekelezaji wa hii dira, na ndio maana ukasema kabla hujaanza kuzunguka, ukasema uwaite wawekezaji hawa, ukae naye uweze kuwapa miongozo mbalimbali, lakini waweze kutuambia nini wanataka Tanzania iwafanyie ili uwekezaji wetu uwe na tija. Kwa hiyo mimi niseme jambo lilolifanya hili ni la muhimu na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wawekezaji katika utekelezaji wa dira yetu ya 2050. Lakini tunahitaji uwekezaji wenye tija, uwekezaji wa maono ambao kimsingi utaifanya sasa awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilete faraja kwa Watanzania, ikuze uchumi, lakini vile vile ikuze ajira. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamalizia, kazi yetu mimi na wewe ambayo kimsingi Mheshimiwa Rais ametutuma ni kupanga na kuweka nguvu katika kuratibu masuala ya uwekezaji, na hili linahitaji commitment, na kimsingi nikushukuru sana. Mimi kama msaidizi wako, kuna mambo mengi nimeanza kujifunza kutoka kwako ambayo kimsingi najua yatanijenga kuhakikisha kwamba hii kazi ya kupanga na kuratibu shughuli zote za uwekezaji tunazifanya kwa umakini kabisa. Lakini la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, na niwaombe wawekezaji wetu, hauwezi kusema unawekeza kama hatutaweka kipaumbele swala la ajenda ya vijana. Lazima twende na pamoja swala la ajenda ya vijana na uwekezaji. Nyinyi ni mashahidi, vijana ndio injini ya uwekezaji. Vijana ni fulcrum ya uwekezaji. Kwa hiyo niwaombe wawekezaji kwamba tunapoenda kutekeleza ile dira yetu ya 2050 tujitahidi sana kuwashirikisha vijana hasa kwenye swala la uwekezaji. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nichukue nafasi hii kwanza tena kukurudia kukushukuru, lakini kukupongeza sana kwa haya maono ambayo leo umekuja nayo ya kuwaita hawa wawekezaji ili uweze kuongea nao, na nikushukuru sana kwa miongozo mbalimbali ambayo umeendelea kunipatia na kunilea ili baadaye niweze kukusaidia vizuri hii kazi.